Alright, Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi huko Chato kuanzia mwaka 1967 hadi 1975 na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Leki iliyopo Mwanza mwaka 1977 hadi 1978. Kiongozi huyo alijiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa kilichopo Iringa, kusini mashariki mwa Tanzania kati ya mwaka 1979 na mwaka 1982 ambapo alitunukiwa stashahada ya ualimu. Baada ya kufuzu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule mbalimbali za sekondari kuanzia mwaka 1983. Magufuli hakuishia hapo kielimu, kwani aliamua kujiendeleza zaidi na kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi mwaka 1988 ambapo alitunukiwa shahada ya walimu katika masomo ya kemia na hisabati. Baadaye aliamua kukolea zaidi katika kemia na akarejea chuoni na kusoma hadi ngazi ya udaktari. Karibu sana, kama ndo kwanza unaangalia channel hii, ni vyema ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kisha kubofya alama ya kengele itakayokuja. Rais Magufuli akiwa mdogo alitamani sana kuwa askofu ama padri, lakini kwa bahati mbaya hata kimojawapo kati ya hivyo havijawa. Rais Magufuli alibainisha haya akiwa katika ibada ya kumsimika askofu wa kanisa Katoliki mkoani Mbeya Aprili 28, Askofu Gervas Nyaisonga. Rais Magufuli ameandikwa kwa lugha 134 kwa mwaka jana katika nchi mbalimbali duniani. Magufuli pia ana uwezo wa kukariri namba 22 kwa wakati mmoja, yani cramming capacity yake iko asilimia 89, wakati normal cramming capacity, yani uwezo wa mtu wa kawaida wa kukalili ni asilimia 62. Magufuli aliwahi kuanguka na helikopta Dar es Salaam akiwa na Said Meck Sadik, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa kipindi hicho, wakati wakikagua uharibifu uliofanywa na mvua, na kipindi hicho Rais Magufuli akiwa waziri wa ujenzi. Jakaya Kikwete akiwa rais na Mheshimiwa Peter Pinda akiwa waziri mkuu walikuwa wanatupiana mpira nani amfesi Magufuli wakati wa kutengua baadhi ya maamuzi yake katika wizara ya ujenzi. Ilibidi Pinda aahirishe safari yake ya Kagera alipokuwa akifanya ziara kwa ajili ya mambo ya sukari. Akaja wakutane kwanza na Rais Kikwete ili kujadili ni kwa namna gani wamwanze Rais Magufuli kumweleza asibomoe jengo la TANESCO. Magufuli aliwahi kwenda Minaki High School kumwadhibu kijana wake aliyekuwa akitaka kuhama kinyemela kwa kuwa alikuwa anataka shule zinginezo zisizo za kiserikali, akipanga njama na mama yake, lakini Magufuli alikataa kata kata, akasema mwanangu atasoma hapa hapa kama wa wengine. Magufuli ana nguvu ya ajabu na ya ziada, hasa kwa wale ambao walitaka kumkwamisha. Mara nyingi anagundua njia hizo hata za kishirikina. Morogoro, kwenye mkutano na watu wa TANROADS, alikataa kukalia kiti ambacho alitengewa, na baada ya mtu mwingine kukikalia ikawa na madhara, maana alilengwa yeye akiwa waziri wa ujenzi. Magufuli pia aliwahi kuangusha nyumba ya baba yake mdogo ambaye alijenga barabarani, hakujali kuwa ni ya baba yake. Pia Magufuli kapanda ndege za kwenda nje mara 7 tu tokea aingie serikalini. Moja ilikuwa Libya, nyingine Ulaya na nyingine Japani. Tokea amekuwa rais amepanda ndege mara 3 tu za kwenda nje, yani Kenya, Uganda na Ethiopia. Rwanda alienda kwa gari. Magufuli hana usafiri wa gari, anatumia usafiri wa serikali, na magari aliyekuwa akipewa akiwa mbunge alikuwa anayakabidhi katika taasisi mbalimbali. Magufuli ni rais aliyevunja rekodi ya kutembea mwendo mrefu kwa gari akiwa rais, kilomita 670. Lakini ikumbukwe Nyerere alivunja rekodi ya kutembea mpaka Butiama kwa miguu tokea Dar es Salaam kwa wiki kadhaa, Na aliyepewa jukumu la mapokezi na kujenga mahema alikuwa Mzee Kikwete akiwa jeshini. Magufuli pia ni rais ambaye amevunja rekodi ya kutamaniwa na nchi nyingi duniani kuwa mtawala wao kama vile Egypt, Australia, Nigeria, Ghana, Mozambiki, Uganda, Kenya, South Africa, Bolivia, Colombia, Madagascar, Nepal, Thailand, Angola na nyinginezo. Magufuli akiwa mbunge aliwahi kukataliwa kupitishwa kwenye kura za maoni mwaka 1995 ikiwa ni jimbo la Chato Biharamulo. Vijana waliandamana na kufunga vikufuli vidogo kwenye ruksi wakimaanisha wanamtaka Magufuli. Ikabidi uchaguzi wa kura za maoni urudiwe na akapita. Magufuli anapenda sana stori, yuko razi ahudhurie sehemu zake alizozoea kupata stori hata kama ni rais. Magufuli ni shabiki wa timu ya Yanga, kwa vilabu duniani anapenda sana Arsenal na kwa Hispania anapenda Barcelona. Ila kwa timu za taifa anapenda sana Taifa Stars, pili anapenda timu ya taifa ya Brazil. Mheshimiwa Magufuli anapenda mziki wa zamani na wa kisasa, yaani Bongo Flava. Na msanii anayempenda sana wa Bongo Flava ni Darasa pamoja na Mwana FA.